Kwa hivi sasa Simba na Yanga zinajiandaa kwa dabi ya Kariakoo tarehe 20. Simba wao wameshakwenda Zanzibar kujiandaa, lakini Yanga hawajatangaza kitu chochote na ni mwenyeji wa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Tunakumbuka dabi ya Kariakoo iliyopita, Yanga alikuwa ni mgeni wa Simba, ambapo Yanga aliifunga Simba magoli 5-1. Tunasubiria dabi hii Yanga atafanya nini tarehe 20. Maandalizi yameshaanza, lakini Haji Sunday Manara ametoa tahadhari kwa viongozi wa Simba ambao wanaendelea kuwatumia meseji wachezaji wa Yanga kama kuwarubuni hivi, na Haji Sunday Manara amefunguka kwa kirefu kupitia video clip hii hapa. Hebu tazama hapa.
Salamu alaikum. Jamani, vipi? Mambo vipi? E bana, niko njiani ndo nakaribia karibia Pangani kwenda kumuunga mkono ndugu yetu Awesu, ndugu yetu Awesu ambaye ana jambo lake la kupokea mwenge. Sasa niko hapa njiani, ndo njia kutoka Tanga kuelekea Pangani. Naona huko mitandaoni kumechafuka huko. Nasikia kuna mahali watu wanatumatuma visimu, wanapiga piga visimu kidogo, kutumatuma vimeseji. Tahadharini, tahadharini, hii sio mechi ya kitoto. Tahadharini, natoa tahadhari, tusitafutane ubaya jamani, tuende tukacheze mpira. Mambo ya kutumatuma vimeseji hivyo vishavuja. Tahadharini, na waonya, chezeni mpira bila kutumia message. Wachezaji ya kazi gani? Wewe si unasajili, peleka timu yako pale uwanjani, tuma tuma vimessage, baadaye mnataka kujigeuzia. Nie niko Pangani huku huku watu wanapaa hujui. Kwa hapa naweza kachukua mijini nitawarushia huko, nikisikia mnataka kuharibu wachezaji wetu, nawaambia ukweli, acheni kuharibu. Niko Pangani, nimezipata habari. Ni vipi bwana, mnatuma tuma message ovyo kila wakati.